BMG pamoja daima.
Naitwa Naftali au unaweza kuniita Makubi, jina langu ambalo limezoeleka sana, na mimi ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wamekuja hapa, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamezoeleka kwa jina la machinga. Na mara ya kwanza nilikuwa nafanyia kazi maeneo ya Igoma, lakini baada ya kuwa tumehamishwa, tumehamia hapa, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamehamishwa na niko hapa, tunaendelea na ujenzi kama hivi. Serikali kwa kweli imefanya kitu kizuri kutuhakikishia kwamba tunakuwa na eneo moja, wafanyabiashara wadogo wadogo kama machinga tunafanya biashara kwa pamoja, na hii ilikuwa ni kiu kubwa sana kwa kila mtu kupata eneo ambalo linaweza likasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Naam.
Okay, wewe hapa unauza bidhaa gani?
Ya, mimi ninaandaa eneo langu hili, ni muuzaji wa simu, lakini vile vile najishughulisha na uuzaji wa vifaa vya umeme, lakini vile vile najishughulisha na uuzaji wa accessories za simu.
Eh?
Ya, kwa hiyo nafanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Ya.
Tunaona kuna mitaa tofauti tofauti hapa, Amazon, mtaa wa Magufuli, Rock City.
Ndio. Ndio.
Hii mitaa vipi bwana, imetokana na nini?
Ya, kimsingi hii mitaa imependekezwa na wafanyabiashara wenyewe ambao wamekuwepo kwenye haya maeneo, na ukizingatia hii mitaa, wengine wameweka mitaa ambako wametoka. Kwa mfano kuna watu wa Makoroboi, kuna mtaa wa Makoroboi pale, kuna mtaa wa Rock City Mall. Kwa hiyo ni mitaa ambayo imependekezwa iwekwe ili kusudi baadaye kuwepo na mpango mzuri, hata kama yani tufahamiane kwa uzuri, mtu anakwenda niko mtaa fulani, inakuwa ni rahisi kumpata na vitu kama hivyo. Yeah. Huu mtaa wa Magufuli na mimi kwa kweli nimevutiwa na kwanza ndio eneo langu la kazi. Ya, ni kama vile tunamwenzi Mheshimiwa Magufuli, hayati Magufuli, kwa sababu tunakumbuka kila ambacho tunapotaja jina Magufuli tunakumbuka kila alichokifanya, tuna reflect kwa mambo aliyoyafanya. Na tunakumbuka pia Magufuli alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamesimamia sana, marais ambao wamesimamia sana swala la machinga. Na kimsingi huu ni utekelezaji ambao unaendelea kwa kila alichokimaanisha na alichokianzisha, kwa sababu yeye alihitaji wa machinga wakae sehemu moja, waandaliwe maeneo kama hivi, na vile vile wapewe huduma zote kama wafanyabiashara wadogo wadogo ambao pia nao wanachangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza mapato ya serikali. Ya, mimi kwa namna yangu naweza nikasema kwamba unajua tunaachana uelewa na vitu kama hivyo. Ukizungumzia swala la Magufuli huwezi kuwa compare na Mheshimiwa Rais aliyepo saizi, lakini wote wamekuwa na njozi zile zile, kwa sababu hili ni jambo ambalo lilianzishwa na yeye kimsingi anatekeleza kile ambacho kimeanzishwa. Kwa hiyo naona yuko sawa katika kufanya hivi, na kimsingi tunachokiomba sisi sana ni kuboreshwa kwa haya mazingira. Haya maeneo yakiboreshwa vizuri, basi hawa machinga, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo watafanya kazi kwa uhuru na kile ambacho tunakitarajia kitakuwa katika hali ya kawaida.
Najua penye mafanikio hapa kuna changamoto.
Ndio.
Ni nini ambacho unakiona hapa kwamba ni changamoto ambacho serikali pengine ikiboresha mtafanya shughuli zenu kwa amani kabisa na kujipatia riziki pengine zaidi ya hata huko mlikotoka?
Okay. Yeah. Yeah. Ya, changamoto hapa bado zipo, lakini naweza nikasema sio changamoto kwa sasa kwa sababu ni eneo jipya, na kimsingi kama unavyoona tumeambiwa kuna barabara inapita, kuna kituo cha ice kitakuwepo hapa, barabara inakwenda mpaka Kishili, lakini vile vile wamesema kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo watakayoyaboresha. Kwa hiyo hatuwezi tukaona ni changamoto kwa sasa, labda mpaka vile vitu ambavyo serikali imetuahidi ishindwe kuvitekeleza ndio tutaona changamoto ambazo zipo, kwa sababu sasa hizi bado tuko kwenye construction kama hivi, bado tunaandaa mazingira ya kazi. Kwa hiyo hatuwezi tukaiona changamoto kwa urahisi. Lakini kitu kingine ambacho mimi naona ni changamoto, yani ni eneo jipya. Kwa hiyo ni kazi sana kuzoea kufanya biashara hapa. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo kila mtu nafikiri anayo, kwamba ulikuwa sehemu umezoea kuingiza hela kila siku, sasa hivi mpaka uje uandae eneo, upange mzigo. Yani ni hiyo ndio changamoto kubwa nayoiona kwa sasa, ya kuzoea eneo jipya ambalo limewekwa maalum kwa ajili yetu.
Okay. Okay, naamini kwamba pia na hata wateja wakati mwingine wanaona uvivu kufika.
Ya kabisa.
Fursa hii wateja unawaambiaje bwana, wazoee haya maeneo?
Mimi kimsingi nataka kuambia kwanza, kwa mfano hii Machinga Complex hii, ile eneo la Mkwajuni itakuwa ni eneo zuri sana na itakuwa the best kwa Mwanza, na pengine hata maeneo mengine watajifunza kutoka, kwa sababu ile eneo ni zuri na liko position nzuri, kwa sababu kuna stendi ambayo itakuwa ni stendi kuu ya mkoa iko pale, lakini vile vile eneo litakapoisha kutakuwa na mwingiliano mkubwa sana wa watu kutoka sehemu mbalimbali watakao kuja kupata bidhaa katika eneo hili. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka niseme kidogo kama kuishauri serikali, kimsingi hapa ni eneo ambalo limetengwa kwa vitu ambavyo sio vyakula, tuseme kuna vile vitu ambavyo ni mahitaji ya kila siku ambao hayahusiani na mambo ya chakula.
Nilikuwa napenda kama ingewezekana wale watu ambao wanauza vyakula pia nao wangewekwa hapa hapa, tuwe sehemu moja, mfano matunda, nafaka na vitu kama hivyo.
Mfano matunda.
Ingeleta mzunguko mkubwa kwa mara moja ambao ingetusaidia biashara zetu kuwa na mzunguko mkubwa kwa wakati. Lakini kwa sasa hivi tumewekwa kama machinga, lakini ambao hawahusiani na masuala ya chakula na nini. Na unajua mahitaji ya muhimu ya kwanza ni chakula. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto ambayo inaweza ikawepo, lakini kama serikali inaliangalia hii, inaweza ikagawanisha maeneo, ikapanga mipango mizuri ikusudi hao nao pia waje tuendelee kuwa katika eneo moja. Yeah.
Na kwa upande wa wenzako katika eneo hili, machinga wenzako,
Ya, mimi unajua kila mtu ana muono wake na kila mtu ana ufahamu wake. Kwa upande wangu mimi naona ni sawa kuwa hapa kwa sasa hivi, kwa sababu napoangalia naona ni eneo litakalo kuja kuwa katika ufanisi mkubwa, lakini vile vile kwa machinga wengine hawana budi kukubali kuwa hapa, kwa sababu machinga wakikubali kuja hapa ndio biashara itafanyika. Kwa sababu sasa hizi unaona vibanda hivi vyote ni vya machinga, lakini hakuna machinga ambaye ameanza biashara, ni wachache sana ambao wameanza biashara. Kama wakiitikia wito wakaja wote hapa, basi watavuta watu wengine na soko hili litaeleweka kuwa ni soko bora kabisa la wafanyabiashara wadogo wadogo. Yeah.
nikushukuru sana.
Asante sana.
Tukumbushe majina yako kwa mara ya mwisho.
Yeah, mimi jina langu naitwa Naftali, lakini jina ambalo nafahamika kabisa naitwa Makubi M-Pesa and Phone Communication. Yeah, ndio kwa sababu ndio vitu ambavyo najihusisha navyo na ndio hapa biashara yangu itakuwa kama unavyoona wanaandaa mazingira ya biashara. Kwa hiyo nitakuwa hapa.
Mtaa wa Magufuli.
Ya mtaa wa Magufuli, wateja wote waje kwa ajili ya mahitaji ya simu, mahitaji ya accessories za simu, lakini hata vifaa vya umeme kwa ujumla vitapatikana hapa Makubi M-Pesa and Phone Communication. Asante.
Kwa nini hapa Mkwajuni mmepaita Machinga Complex?
Ya Machinga Complex imetokana na jina lenyewe Machinga, kwa sababu tumekuwa tumeona majina mengi yanaandikwa hata mjini kule sijui nini, lakini Machinga Complex inatokana na machinga wenyewe, kwa sababu kwanza saizi wako kwenye eneo lao, kwa hiyo ni jina zuri ambalo linaweza likafaa zaidi. Mtu unamwambia nenda niko Machinga Complex, kwa hiyo itakuwa ni icon nzuri ya kutambulisha machinga wako sehemu gani au wafanyabiashara wadogo wadogo wako sehemu gani.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana Makubi.
Asante sana.
Haya.
Yeah.
BMGTV tunaendelea kupita katika eneo hili la Mkwajuni. Ni eneo tengefu kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, wenyewe wanaita Machinga Complex. Hapa ni Igoma na mitaa mbalimbali tayari kama ambavyo tunaiona, kuna mtaa wa Magufuli, lakini kuna mitaa mingine mbalimbali, mtaa wa Makoroboi, mtaa wa Posta Road, mtaa wa Rock City, lakini na mitaa mingine mingine Lisbon. Kwa hivyo tunaendelea kukuonesha kile ambacho kinaendelea katika eneo hili tengefu kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, eneo la Mkwajuni. Wengi sasa wamezoea kupaita Machinga Complex. Ni moja kati ya maeneo 13 ambayo yametengwa katika jiji la Mwanza kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ama machinga. Lakini wenyewe wanasema eneo hili ni the best, ni eneo bora pengine kuliko maeneo mengine kwa hapa jijini Mwanza. Shughuli mbalimbali tayari zinaendelea hapa, wajasiriamali hawa wakiendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMGTV. Tunaendelea kulitazama eneo hili la soko la Machinga Complex kama wenyewe wanavyoita, lakini ni eneo ambalo linapatikana hapa Mkwajuni, ni kata ya Igoma. Tuendelea kujionea mandhari tofauti tofauti hapa, kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Nimevutiwa na mitaa mbalimbali ambayo iko hapa. Kuna mtaa unaitwa Las Vegas hapa Mkwajuni ama wenyewe wanavyoita Machinga Complex jijini Mwanza. Halmashauri ya jiji la Mwanza ikishirikiana na viongozi mbalimbali, mkuu wa wilaya, lakini pia ikishirikiana na halmashauri ya jiji la Mwanza, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya jiji la Mwanza, wametenga maeneo 13 kwa ajili ya wajasiriamali. Ni maeneo ambayo yameainishwa kwa ajili ya wajasiriamali hapa jijini Mwanza. Maeneo 13 yamerasimishwa kuwa maarufu ama maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Jukumu letu ni moja, kukuonesha mandhari tofauti tofauti, namna ambavyo shughuli zimezidi kupamba moto katika masoko haya mapya ambayo yameainishwa na serikali. Wengine tayari wamekwisha kuanza shughuli zao na shughuli zinaendelea kama kawaida. Hapa ni kwa Mende ama Mr. Kucha. Shughuli zimekwisha kuanza pia. Mandhari tofauti tofauti zinaonekana hapa. Tuendelea kukuonesha kile ambacho kinaendelea katika mitaa hii.